Yes, ebana, kama unavyotazama Kaskazini TV, tuko maeneo ya Tandale ya jiji la Dar es Salaam tayari kupeleka mwili wa ndugu yetu Ruge Mutahaba sehemu ambazo anakwenda kuhifadhiwa. Baada ya hapo zoezi zima la kuaga mwili kesho viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam litaanza. Lakini sasa hivi unavyotazama Kaskazini TV, tuko maeneo ya Tandale jijini Dar es Salaam kusindikiza mwili wa ndugu yetu Ruge Mutahaba ambaye alifariki tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2019. Tarehe ya kuzaliwa ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 1970. So leo bana ni Ijumaa ya tarehe 1 mwezi wa 3 ambako tumeupokea mwili wake ndani ya airport ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam. Na sasa hivi unapotazama kupitia Kaskazini TV, tuko maeneo ya Tandale kwenye listi, kwenye mlolongo wa magari ambayo yanausindikiza mwili sehemu ya kumuhifadhi. Ni hospitali gani ambayo tunampeleka ndugu yetu Ruge Mutahaba? Angalia Kaskazini TV, sababu tulikuahidi hatukufichi chochote kile, mtazamaji ambaye unaendelea kutazama Kaskazini TV. Kama unavyoona, hili ni tukio ambalo limeandika historia nyingine tena ndani ya Tanzania. Tumeona watu maarufu ambao huwa wanasindikizwa kama hivi, lakini kwa mkurugenzi mzalishaji wa vipindi Clouds FM ndugu yetu Ruge Mutahaba, kama unavyotazama kupitia Kaskazini TV, ni foreni za watu pamoja na magari. Bado tuko ndani ya jiji la Dar es Salaam. Ni hospitali gani tunakwenda kuhifadhi mwili wa mkurugenzi mzalishaji wa vipindi kutoka Clouds Media Group? Uendelea kutazama Kaskazini TV sababu tunakujali wewe ambaye unatazama sasa hivi, au sio bana? Cha muhimu tu usisahau kuachia maneno yako mazuri sana ambayo yatakuwa na nguvu ya pole kwa familia ya ndugu yetu Ruge Mutahaba. Kwa chochote kile, usiache kutuandikia pia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tunafahamika kama @Kaskazini, Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Ukitusearch @Kaskazini unatupata. So sasa hivi unaweza ukachia ujumbe wako moja kwa moja, alafu mambo yakaenda uzuri. Kumbuka maneno mazuri yanakuwa ni faraja pia kwa familia ya ndugu yetu marehemu Ruge Mutahaba. Tuko Dar es Salaam, maeneo ya barabara ya Tandale hii, kusindikiza mwili wa ndugu yetu Ruge Mutahaba. Hii ni stori nyingine ndani ya jiji la Dar es Salaam, haijawahi tokeaga hivi ndani ya mkoa huu wa Dar es Salaam. Kwa mara ya kwanza leo umati wa watu ambao wako barabarani kutazama magari ambayo yanaupeleka mwili wa ndugu yetu Ruge Mutahaba. Ila kupitia Kaskazini TV yale yote ambayo yanaendelea tunakujuza bana. Tulianza airport ya jiji la Dar es Salaam ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na sasa hivi tuko maeneo haya haya bado barabarani kuhakikisha tunaupeleka mwili wa marehemu Ruge Mutahaba sehemu salama ya kumuhifadhi. Na kesho Jumamosi, panapo majaliwa, viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam tunaanza zoezi la kuuaga mwili kabla ya safari ya kuelekea mkoani Bukoba. Sasa endelea kutazama Kaskazini TV. Yale yote ambayo yanaendelea juu ya msiba huu sisi tunakujuza, sababu tunatambua thamani na umuhimu wa kila Mtanzania, lakini thamani kubwa sana na hongera za dhati zikufikie wewe ambaye muda wote unachukua simu yako au laptop yako au kompyuta yako na kupitia Kaskazini TV ili uweze kujua ni zipi, ni upi utaratibu wa kuuaga mwili wa ndugu yetu Ruge Mutahaba, ni kipi kinafuata baada ya kuaga. Safari itaanza kuelekea mkoani Bukoba ambako tunakwenda kuhifadhi na kuuzika mwili wa ndugu yetu Ruge Mutahaba. Dar es Salaam imekuwa ya baridi sana toka walipoanza kupata ripoti ya tukio cha kifo cha ndugu yetu Ruge Mutahaba. Biashara zimekuwa haziendi sababu kila mmoja anatarajia kuona mwili wa ndugu yetu mkurugenzi mzalishaji wa vipindi Clouds Media Bwana Ruge Mutahaba. Kama unavyotazama wananchi wa Dar es Salaam wanapoonyeshwa kuguswa, kutoneshwa na msiba huu. Ni pigo kwa wasanii pia pigo kwa waandishi wa habari, pigo kwa wananchi wa jiji la Dar es Salaam ambao wanamfahamu Ruge kwa uzuri juu ya project ambazo alizokuwa anazifanya. Sasa tuna maswali mengi ya kujiuliza. Ni kwa mara ya kwanza leo mji wa Dar es Salaam unafunikwa na foleni za magari ambazo zinasindikiza mwili wa ndugu yetu Ruge Mutahaba. Hospitali gani tutamuhifadhi? Tazama Kaskazini TV. Kwa faida yako ambao unaendelea kututazama, crew nzima ya timu ya Kaskazini TV iko ndani ya msafara huu, ukianzia na dereva wetu David Davis, kwenye behind the camera yuko kaka mkubwa Kashi the Boss, bila kumsahau mtu mzima Maka mtu mbaya ambaye tuko pamoja ndani ya msafara huu wa kusindikiza mwili wa ndugu yetu. Kama unavyoona bana mtazamaji wa Kaskazini TV, Hawa ni raia wa jiji la Dar es Salaam ambao wanaonyeshwa ni kiasi gani wameguswa na hichi kinachoendelea sasa hivi. Endelea kutazama Kaskazini TV. Ninahisi upasi kuhadisiwa sana kama unapokuwa Kaskazini TV unakuwa unaona kile chote ambacho kinaendelea sasa hivi ndani ya jiji la Dar es Salaam. Yale yote ambayo yanaendelea tunakuangushia hapo wewe ndugu mtazamaji. Kitu kimoja tu nakushauri cha kufanya, usiache kuachia komenti zako za pole kwa familia ya Ruge Mutahaba. Ni pigo kubwa sana ambalo limeifanya Dar es Salaam na mikoa mingine ambayo inatambua mchango wa ndugu yetu Ruge Mutahaba kuwa ya baridi. Watu wameacha shughuli zao na kuja kwenye barabara ambazo ndiko msafara unakopita kwenda kumstiri, kumuhifadhi ndugu yetu Ruge Mutahaba. Kama unavyotazama kupitia Kaskazini TV, baadhi ya raia bana wa jiji la Dar es Salaam wamejitokeza maeneo ya barabara ambako ndiko msafara unakopita, sababu ya kitu kimoja tu, kuhakikisha wanatoa heshima zao za mwisho ndani ya mwili wa ndugu yetu Ruge Mutahaba, mkurugenzi na mzalishaji wa Clouds FM. Ni upendo gani ambao jamaa alikuwa nao kwa wananchi wa jiji hili la Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam? Kama unavyotazama, watu ni wengi sana, na baadhi ya barabara leo zimezuilika kutumika kwa muda sababu ya kupisha hichi ambacho unakiona sasa hivi kupitia Kaskazini TV. Utatuambia pia ni mapokezi gani haya ambayo au ni msiba gani ambao ilitokea kaa hivi. Tuliona kwa marehemu Kanumba, lakini hii more than Kanumba, sababu barabara kadhaa za jiji la Dar es Salaam hazitumiki sababu ya kupisha msafara huu wa kupeleka mwili wa ndugu yetu mkurugenzi wa Clouds Media Group, pia ni mzalishaji wa vipindi. Ebana, usiache kuachia komenti zako wewe ambao unaendelea kutazama Kaskazini TV. Tuna imani umeguswa 100% kuondokewa na kijana brother yetu ambaye ameacha athari kubwa sana ya vitendo kwenye jamii ya Kitanzania. Yako mengi ya kujifunza kupitia yeye na kuna mengi ya kutazama juu ya yale ambayo ameacha yeye. Sasa hili ni jiji la Dar es Salaam ambao amepokea pia, wako barabarani kuhakikisha wanatoa heshima zao za mwisho. Kwanza nimejifunza vitu vingi sana juu ya msafara wa kupokea mwili wa marehemu Ruge Mutahaba, mkurugenzi na mzalishaji wa Clouds Media Group Dar es Salaam. Mimi nilionaga haya mambo bana kwenye vyama vya siasa, ndo tunaona msafara kama huu, raia wengi kama unavyotazama kupitia Kaskazini TV, watu ni wengi. Msafara wa magari ni zaidi ya magari 800 au 900. Barabara kibao za jiji la Dar es Salaam zimezuilika kutumika kupisha msafara huu. Kwa hiyo kubwa ambalo naliona ni tukio ambalo linaingia kwenye stori kubwa ya Watanzania sasa hivi.
Sawa sawa. Tumeona sawa watu wamekuwa ni wengi, pia tumeona msafara umekuwa mkubwa sana. Ndani ya huu msafara pia kuna mkuu wa mkoa Mheshimiwa Paul Makonda. Tumeona pia hapo nyuma Paul Makonda alikuwa na matatizo kidogo na Mheshimiwa Ruge Mutahaba. Uona niambiaje labda kwenye hili tunaona Mheshimiwa mkuu wa mkoa amekuwa supported sana kwenye hii.
Hili ni tukio ambalo linatufunza kwamba uadui au kutokupatana wakati wa uhai wa mtu juu ya madaraka na kuingiliana katika kazi alikufanya wewe ambaye mmekoseana kwenda kujumuika na Watanzania juu ya mazishi au kupokea mwili wa Ruge Mutahaba. Ninachokumbuka kwamba walikuwa kwenye sintofahamu kati ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda na kipindi enzi hizo ndugu yetu Ruge Mutahaba yuko kwenye uhai wake, kulikuwa na sintofahamu. Sasa sijajua hata mimi ni kitu gani ambacho walizinguana, lakini kwa hichi ambacho amekifanya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, first day tu timu Kaskazini tunafika Mikocheni pale nyumbani kwa kina marehemu Ruge Mutahaba, tulikutana na mkuu wa mkoa na tumeona jitihada zake. Leo pia tunaenda kupokea mwili kwenye viwanja vya Mwalimu Nyerere Julius International Airport ya Dar es Salaam. Tumekutana na mkuu wa mkoa na ndiye kiongozi wa msafara huu kupeleka mwili sehemu husika. Ni hospitali gani tuliwaahidi tutawaambia watazamaji wa Kaskazini. Kwa hiyo kupitia hili mimi nimpongeze mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kujitolea na kwa kutambua ipi thamani ya mtu na ipi thamani ya mtu kwenye watu. Kwa hiyo mkuu wa mkoa amelitambua hilo. Endelea kuangalia Kaskazini TV. Hizi ni discussion za timu Kaskazini.